Tena yeye inawezekana akawa anajisifia zaidi, maana yumo ndani ya timu ya watu watukufu wa Ashabul Kahfi. Akaongeza maneno pale tena, anaambia kama mnasema hao watu walikuwa wangapi? 7, mbwa wao wanane. Kama mmoja alikuwa wao mbwa watatu, kama watatu mbwa wanne, kama hivyo. Sasa nguruwe na yeye anataka aoneshe wapi katajwa, akakuta kuna pahala katajwa kama hakutajwa vizuri hivi, lakini alivyoona hapo alipotajwa kabla yeye hajasema, alisema nguruwe, alhamdulillahi alladhi khalaqani khinziri bighairi tariku salati, namshukuru Allah mimi kuniumba nguruwe kuliko angeniumba mwanadamu asiye swali, au kuliko mwanadamu asiye swali. Yani nguruwe anajisifia na uharamu wake, lakini yeye anajisifia bora kuliko mwanadamu asiye swali. Sasa hata ngamia na mbwa wakamshangaa, kwa nini unasema hivyo? Akasema yeye alivyotajwa kama hakutaja vizuri, kama hakurizika, akaonesha alivyotajwa kwamba hurimat alaikum almaitan wadama wallahma alkhinziri, kwamba yeye kaharamishwa yule nguruwe kwa wanadamu, nyama yake, mzoga wake na kila kitu chake hakifai kwa wanadamu. Maana bora hata wanyama wengine sio kumkuta mbwa kafa, nani yule ng'ombe kafa, mbuzi kafa, ikawa hafai kula ile nyama, lakini ukimchuna ukapata ngozi ukaenda tengezea kubazi huko ovyo. Lakini yeye hafai chochote nguruwe. Lakini pia alisema vipi? Namshukuru Allah kuniumba nguruwe kuliko mwanadamu asiye swali. Sasa kama itakuwa ndo maneno haya yako sawa, itakuwa mwanadamu asiye swali na nguruwe bora nani? Eh? Sasa mawasiliano na mja na yeye na Mola wake ni nini? Ni swala, au sio? Ina maana ukiwa huswali ni kusema kwamba huna mawasiliano wewe na Mola wako, hamsemeshani. Kama swala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, sio? Sasa ina maana wewe usiye swali, wewe na Mola wako hamsemeshani. Halafu ukizingatia Mola huyu ndo alokudhamini wewe uoni, unatumia macho bure, pua unatumia bure, masikio bure, au sio? Miguu unatumia hatua bure. Kuna watu tangu walivyozaliwa mpaka wana miaka sasa hivi takriban 70 hawajawahi kuvaa kiatu hata siku hii, lakini hawajawahi kubadilisha unyayo. Simenielewa? Yaani ni miongoni mwa neema za Allah watu wanazozitumia alafu hawana shukurani nazo. Na ukizingatia wamepewa nafasi ambayo hawakuiomba, wao ndo makhalifa katika hai ardhi. Leo kuna mtu anasimamia hili jimbo tu, anapiga kura, anadanganya, anasema mambo tele ambayo akipata hatoyafanya. Lakini mwanadamu kapewa ukhalifa katika ardhi ambao hakuuomba. Alichotakiwa afate matakwa ya nani? Aliyemuumba akampa hiyo nafasi ya utawala katika ardhi. Sasa sisi angalia tulivyokuwa waheshimiwa. Kwanza sisi tumepangiwa system ya kuvaa nguo, wenzetu stara yao manyoya na mikia, yaani yote kuonesha heshima, au sio? Sisi tukawa tuna system ya kukaa ndani ya majumba, wenzetu tunakaa ndani ya mashimo, au sio? Lakini pili, sisi tuna system ya kuoana katika kutimiza shahawa zetu, wenzetu wanapandana tena popote. Manake mbuzi hajali wewe uko na nani hapo ulipo, au sio? Yezi kimpanda hata mume umekaa na mkweo na wanao, ehe, ehe, haelewi mbuzi. Kuku anaweza akafukuzana huko, wakaja wakapandana hapa, umekaa na wanao na mama yako na mkweo, au sio? Lakini sisi angalia taratibu zetu. Sasa na sisi kama tukiacha kufuata taratibu hizi mpaka ikafika mtu kummiliki mwanamke akawa naye ndani, tukiwa kama hawa, itakuwa sisi balhum adallu, sisi na hawa wanyama hatuna tofauti yoyote. Sasa ili kwamba turudi katika system ambayo tunatakiwa tuishi na Allah, ndio maana tunanasihiana, tunawaidhiana, tunaonyana ili tuweze kwenda katika ile njia ambayo Allah anairidhia, ili na sisi aturidhie, halafu kile alichotuahidi awe hakupoteza katika kutulipa sisi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa inshallah, mimi kwa sasa si msemaji, nilikuwa tu kiasi naongea hili kama vile ni hodi hodi, karibu pita, kaa hapo,